Mubarak, Eid Mubarak.
Waa baxee fiiri.
Eid Mubarak, Eid Mubarak.
Hindi baan kugu dhaafay
Mashallah, mashallah kwenye wametoa, mashallah. Watu wapate nyama ya Eid.
Fiirna meesha hal lugaan ku dhaafay meesha lugtii waxay tahay ma aqaan.
Eid Mubarak, Eid Mubarak. Mashallah, mashallah, mashallah. Eid Mubarak, Eid Mubarak.
Laba lugooda la isii mid labada meesha ku dhaafay meesha
Kondoo, mbuzi. Allahu Akbar. Ajab, ajab, ajab sana. Watu wapate nyama ya Eid.
lug waxaa dibina kale waliba lagu fiiro male wax ma hesheen.
Alaihi wasallam, ama baad. Leo pia ni siku ya Idi kwa sababu tunaendelea na Idi, na hapa tuko katika kijiji cha Nyathuna upande wa Wangige, na ni pahali ambaye tumekuja tumefanya dawa sana na watu wameshaingia katika Uislamu, na leo tumekuja kuwatembelea kwa sababu hii ni pahali ambayo watu wanasaulika sana, watu wanasaulika sana kwa sababu iko ndani ya risafu ndani. Na leo tumelete nyama kidogo, na tunasema wale Waislamu ambayo wametoa na ule dada yetu pia ambaye ako mstari wa mbele sana katika kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, Allah awape baraka na wajalie katika mali zao wawe na mali nyingi ambazo watakuwa wakisaidia Waislamu nayo. Kwa hivyo nimefika hapa, hapa ni kwa watu wa nyumbani, yani nikisema kwa lugha yangu wa Kikuyu, huko ni mushie. Kwa sababu huko ndio tumetoka sisi, ni watu wa Mlima Kenya, na unasikia watu wengi wakisema, hata wanasiasa wanasema tunaenda kwa mlima. Kwa hivyo kwa mlima kuna maneno, kunaonekana kuna maneno mazuri, na Uislamu bado unazidi kuenea. Kwa hivyo nafikiri tumekuja na tutapatia mtu kile kidogo atapata, kwa sababu tumepita vijiji kadhaa. Kuna vijiji ambayo tumepita vijiji kama tatu, na pia tumewapatia kila wale ambao wamesilimu. Tulikuwa na dini tu na wale watu wa kusilimu tumewapatia kidogo kidogo. Ile tumepata hiyo sadaka tukaimesanya pamoja, tukaiweka pamoja, tukaunganisha pamoja, tukatembea kwa hizo vijiji vyote. Sasa ndio kijiji ambayo tumefika. Nafikiri tutaangalia ni wangapi wako hapa na wengine hawako. Wale wako ndio tuko nao hapa, watachukua kila mtu kidogo aweze pia kujua kwamba amefika katika sikukuu ya Idi. Kwa hivyo nafikiri tutaanza moja moja, tutaanza na kina mama. Kila mama achukue moja moja, achukue moja moja, alafu kama tunaendelea sawa sawa.
Bismillah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, mtu yote anaona hii video hapa ni Nyathuna, kijiji cha Nyathuna, iko katika eneo bunge la Kikuyu. Tunaomba kwanza, hapa msikiti ndio shida, hakuna, ni msala iko hapa. So kukijitokeza hata Muislamu inshallah akatutembelea tukapata ardhi ambao itajengwa msikiti, manake watu wanasilimu daily daily daily, watu wanasilimu ni wengi mno. So tukipata pia hiyo itakuwa nusra sana. Hapa msikiti kuna matatizo because hamna msikiti, isipokuwa tuna msala hapa na watu huwa wanafundishwa hapa kwa msala. Hao wote watu wa kusilimu, so wanahitaji nusra kubwa sana. Kila mmoja apate inshallah kwa uwezo ambao tumepata, na wale ambao wamehusika kwa kutoa chochote, Allah walipe hapa na kesho siku ya Kiyama.
Kuna moja atakosa.
Kuna moja utakosa.
Atapata tu, atapata inshallah.
Utapata tu moja. Tuko ndani.
Inshallah atapata inshallah.
Wawili
Atapata, hakuna shida. Endelea kuongea, endelea kuongea.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kushirikia na mandugu zetu Waislamu ambao ni Waislamu wapya. Kuna wakati tulikuja hapa tukafanya muhadhara hapa, watu wakasilimu, na kuna wengine walisilimu kabla ya hapa. Leo tunashirikia na hawa ile kitu kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, ambaye Waislamu wakachanga mali yao, hayo kidogo ndio leo tumewaletea ili tushirikie nao pamoja. Kwa hivyo mandugu zangu Waislamu, mahali popote mlipo, hii ni sehemu ya Mount Kenya. Nafikiri inaitwa ni Kiambu ama ni wapi hapo Sheikh? Kabete. Hapa inaitwa Kabete. Na hao watu wote ni watu wa kusilimu. Na watu wa kusilimu wanataka wapewe support, mimi na wewe na wengine. Kwa hivyo popote mlipo Waislamu, hii area ina Waislamu na hakuna msikiti. Na hawa watu wanataka mahali pa kufanya ibada. Kama utaangalia hii video, jipange tuweze kuwatengezea mahali pa ibada, mahali watasali ipatikane msikiti. Hapa ardhi ni bei ghali, nasikia ni kama milioni 8. Na Waislamu Mwenyezi Mungu amewapatia mali. Mali tuko nayo. Hiyo mali yetu tutafute na janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janna ya Allah ni ghali, haiwezi patikana hivi hivi. Mpaka tutumie nafsi yetu na mali yetu. Sisi tunatoa nafsi yetu na wakati yetu. Tumefanya hii juhudi kidogo, na nyinyi Waislamu mliobaki muangalie hao Waislamu wapya ili waweze kupata mahali pa kufanya ibada yao ipatikane msikiti. Na tuwafanyie mandugu zetu wale wametoa mali yao. Kuna dada yetu moja anakuanga frontline, alitoa mali yake ili awafurahishe Waislamu wapya. Na Waislamu wapya leo wanafurahi, naona kama walikuwa wanakula sukuma, leo ataweka nyama ndani yake. Hiyo mboga itakuwa na nyama. Kwa hivyo kila Muislamu mahali ulipo, Mungu amekujalia, toa sadaka yako kusaidia wale Waislamu wapya. Na tuwafanyieni dua mandugu zangu, nyinyi dua yenu inakubalika kwa sababu nyinyi ni Waislamu wapya. Dua yenu inakubalika. Hawa Waislamu wametoa mali yao, muwafanyieni dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie hii mali yao kifuli cha rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe kifuli ambaye watapumzika siku ya mahisabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwafanyieni hawa mandugu zetu fataha. Na huyu dada yetu ambaye anatoa mali yake kila wakati, ako frontline kusaidia Waislamu wapya, tuwafanyieni fataha ambaye ni khasa kwake.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ya Allah, mjalie huyu dada yetu, yeye na wazazi wake wakutane katika Jannatul Firdaus.
Amin.
Kwa hivyo ndugu zangu, yangu ni hayo machache. Kwa hivyo karibuni sana. Hayo ndo tumepata, na tukipata zingine pia tutaleta inshallah. Haya.
Sisi na sisi tunaomba dua kwenu, mnatukumbuka kwa dua. Sisi ni watu wa dawa na kuna uzito ni nyingi, lakini mtukumbuke pia kwa dua zenu inshallah. Na nafurahi sana, nasikia kijana ameingia juzi tu. Mashaallah, mashaallah. Haya, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri leo ni sikukuu ya Idi na tunapatiana kitu kidogo kidogo tu. At least kwa watu wale ambao wameingia katika dini ni wengi, tumepitia pahali mingi. Kwa hivyo kila mtu anapata kidogo kidogo, at least aweze kusherehekea Idi na ajue maana ya kuchinja ni nini katika Uislamu. Kwa hivyo tunaenda kila pahali, tunapeana kidogo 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 kidogo, kila mtu at least anapata kidogo. Kwa hivyo nafikiri ile iko kwanza, tutapea wale wako hapa kwanza, alafu tuone kama itabaki. Ikibaki kuna ingine kesho tutapeana pia, alafu tuangalie namna gani. Kwa hivyo Ali, kwa hivyo nafikiri unaweza kuwa Bismillah.
Mashaallah.
Unapatia mtu kama ile, kama ni mbili, moja, kuna wale ule iko na ile iko mzito anachukua moja.
Hawa ni wale walisilimu hapa Githurai eh?
Allah.
Hapa ni kijiji cha Githurai. Hawa ni wale tulisilimu siku ile tulikujaga mkutano hapa kufanya mkutano, tukaweza kusilimu katika Uislamu.
Au sio? Haya.
Kwa hivyo
Haitoshi, haitoshi.
Ngoja, ile tuko nayo ndio tunatosha.
tupatie kwanza wale wa nini?
Wewe ngojeni, ngoja au wacha apewe tano ndio ongeze.
Kwa nataka watano.
Ngoja wewe utapewa wewe na wewe simameni hapa. Karibu.
Eh? Kwa hivyo tuweze kushukuru, tuweze kufanya pamoja, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo dada yetu apewe.
Kuna mwingine anasonga hivi. Takuongeza kama inabaki, walisema tano.
Haya.
Huyu dada yetu bado.
Na mimi
Dada yetu bado atapata.
Commission
Sasa nipe nafasi yangu wewe.
hata isibaki tunaona.
Nipe nafasi yangu. Haya. Wa nane mwingine?
Wako walikuwa hivi wale tumechukua. Kama itabaki
Walikuwa hivi. Imebaki mashaallah.
au huyo amepata wote.
Wamebaki watu wangapi?
Wote wamepata hao.
Wapi huyo kijana? Wewe. Si ukuje wewe.
Imebaki watu watatu.
Haya ndio.
Watu watatu peke yake.
Watu watatu tu.
Wamebaki watatu.
Watatu peke yake tu.
Watu watatu ndio wamebaki sasa.
Hao wengine.
Watu watatu, hizi ni piece tatu.
Watu watatu peke
Istatu eh?
Piece tatu.
yake.
Akwapi Mazige, shika ewe jamaa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natosha watatu.
Ama niongeze moja.
Ngoja kidogo. Hii ni ya watatu.
Watatu tu.
Lete wanne.
Wanne wako hapa ndio hao hivi vile wako. Kama ni tano hii.
Lakini Ali, hii ina nyama.
Hata kama ni kidogo kidogo tu ni sawa.
Napatia moja moja.
Sawa.
Moja moja one watu sita hiyo.
Imetosha moja moja. Haya, bismillah.
Shika huyu.
Bismillah. Haya. Bismillah. Kuna nyama Sheikh, kuna nyama. Usijali. Iko na nyama utashiba. Bismillah.
Wewe hao watu wamejua wamewajua eh?
Haya.
Haya.
Mashaallah. Nani mwingine?
Hii patie moja, hii patie yote.
Patia.
Haya, sasa Sheikh shika hii na hii ingine ni yako na hata hizi zingine ni zako.
Hii na hii ingine.
Hizi pia ni zako.
Leta hivyo ndio nitafanya kazi hapo.
Haya, sawa.
Iko sawa eh?
Haya, alafu si wataongea moja moja.
Kujeni, kujeni wewe msiende. Kuja.
Haya, kujeni huko Sheikh.
Mtame. Simameni hapa mtu mmoja ataongea. Simama hapa.
Kama itapatikana nyingine
Umepata?
Tunaleta.
tutaleta inshallah.
Mlete watu wengi hapa hawajapata.
Kwa hivyo
Basi haraka haraka.
Hii imepewa watu wachache tu wale wajiwezi kabisa.
Hii ni nyama kidogo.
Ona? Wengine wanaenda, wewe umepata.
wewe uko sawa?
Wewe simama hivi. Haya, kuja ongea, ongea kwa niaba yao. Wacha ongea kwa niaba yao kuja.
Zungumza.
Mwalimu wetu.
Wangeongea wenyewe.
Bismillah.
Haya, nani ataongea?
Kidogo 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 Sheikh.
Wangeongea wenyewe ndio.
Kidogo Sheikh. Kidogo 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 kidogo. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku ya Idi, siku ambaye Nabii Ibrahimu tunamkumbuka kwa ile vitendo vizuri aliyovifanya. Na hawa ni mandugu zetu waliosilimu, kwa sababu hii ndiyo kazi yetu. Na hapa tulikuja kufanya muhadhara pale roundabout ya Githurai, watu wakasilimu. Nafikiri siku moja wamesilimu watu 19. Maghrib moja watu 19 wakasilimu, na miongoni mwao waliosilimu ndio hawa. Na yale tumepata kidogo tumeleta, kila mmoja akapata kitu ya mboga, sababu hatuwezi tosheleza, lakini yale kidogo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumekumbuka na wao. Na kuna ndugu zetu wametoa hii mali yao na wanatoa zingine pia zitakuja. Kwa hivyo tuwafanyieni dua ili sadaka yao wapate mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo karibuni sana. Uislamu ni ya watu wote, wanadamu wote. Kwa hivyo karibuni sana. Na wale hawajapata msione kama tumewabagua, yale tumepata ndio hii kidogo, na zingine tunaongojea zitakuja. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutufikisha hii siku ambayo ni siku ya Idi. Na Waislamu tuko na sikukuu mbili. Sikukuu ambaye tunafunga wakati Eid al-Fitri, wakati tunamaliza kufunga, na hii sikukuu nyingine ya kuchinja ambayo tuna sikukuu mbili kubwa. Na ni furaha kubwa kwa sababu sisi zote, mimi nikiwa mmoja wao, nikiungana na hawa wengine, mimi sisi ni watu ambao tumeingia katika dini. Hata sisi tuliingia kama vile waliingia. Na sasa wanafurahi kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza kuweza kuona tunachinja. Walikuwa wanaonaga tukichinja tu, tunakula nyama tu, lakini hawajui ni ya nini. Hii ni ukumbusho ya kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam vile alipotaka kumtoa mwanawe Nabii Ismaili alayhi salam pale katika mji wa Maka, ambaye mpaka leo pahali ambayo Ibrahimu alikuwa anafanya hiyo shughuli za kutoa ile sadaka iko mpaka wa leo. Kwa hivyo tunajikumbusha sana, ndio naona Waislamu wanaenda Maka, wakienda kule pia wanachinja, wale wako huko Kenya wanachinja. So hivyo ndivyo tunafanya, na ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema alikamilisha dini ya Uislamu, ikasimama sasa, ikawa imesimama kweli kweli. Kwa hivyo tunashukuru sana, tutashirikiana na nyinyi pamoja, na tulisema kama kuna matatizo yoyote kuhusiana na mambo yoyote mnatuambia, na sisi tunaweza kuongea na watu tunaweza kusaidiana at least muweze kusoma. Na nimefurahi, nimeona rafiki yangu mwalimu yuko hapa, Sadiki yuko hapa, na mwalimu nimemuona hapa. Kwa so nafikiri wanasoma vizuri hapa katika mji wa Githurai. Hapa ukiangalia katika YouTube yetu, uangalie tulifanya muadhara hapa, hata ukiangalia utaona YouTube imetrend sana. Imetrend, watu wengi sana wakiangalia. Tulifanya mkutano mzuri sana. Na tarudi tu inshallah, tutakuja tutafanya tena, na hatujamaliza bado. Nafikiri hiyo mambo ingine ikipatikana ingine leo ama kesho tuko hapa. Kwa hivyo bado hiyo ni kidogo. Kwa hivyo tushukuru kwanza hiyo kidogo tumepata. Hiyo ingine ikipata, kwa sababu kuna wengine nimeambiwa hawako hapa, hawajapata. Kwa hivyo nafikiri tutawashughulikia. Tutawashughulikia kwa sababu tumetembea pahali mingi, vijiji mingi. Unajua watu wa kusilimu katika Nairobi ni wengi sana, na vijiji ile tulifanya ni zaidi ya vijiji karibu vijiji 20. Na hiyo vijiji 20 hatuwezi kila kupeleka kila pahali, kwa sababu ni ile inapatikana tunapeana, ile inapatikana tunapeana. Hivyo tu kidogo kidogo tu inshallah. Kwa hivyo sijui kama kuna mtu ana jambo la kusema. Kuna jambo la kusema? Kuna mtu ana jambo la kusema?
Hatuna la kusema, bali tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Okay. Okay. Sawa inshallah. Tutashirikiana pamoja inshallah.
Kuna dada yetu ambaye ndio anachangia sana pia, mnaomba umfanyie dua pia.
Kuna dada yetu hii ni mambo ambayo imetoka nyingi, ni kitu ambayo imetoka kwa dada yetu. Kwa hiyo tumuombeeni dua sana. Kwa hivyo yeye anataka kufanya heri sana, lakini ni vile uwezo si mkubwa sana vile, lakini hiyo kidogo muombeeni dua sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.